Sababu nyie mnatusemea. Sisi ndio tunaongea kama kipindi cha Magufuli ya kwamba saizi angalau sasa tumeanza, sio tulikuwa tunaishi vizuri, angalau sasa tumeanza sasa kuishi kama wanadamu walivyokuwa wanatakiwa waishi. Ilikuwa ni kipindi ambacho TRA walikuwa hawana jeuri, ilikuwa ni kipindi ambacho wafanyakazi maofisini walikuwa hawana jeuri juu ya wananchi, ilikuwa ni kipindi ambacho madaktari, manesi walikuwa hawana jeuri juu ya wananchi, ilikuwa ni kipindi ambacho mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani, wakuu watendaji wa kata walikuwa hawana jeuri juu ya wananchi. Lakini hichi kipindi ambacho kinaendelea cha Rais Samia, sisi tunasema huu utawala na huu uongozi kuanguka, nyie mtaanguka. Haleluya, mtu wa Mungu uliye popote na ambaye umeweza kupata nafasi na wasaa kama huu kuweza kuifuatilia clip hii kwa uchache sana, nataka niongee tu ya kwamba utawala wa CCM kuanguka, mtaanguka. Haijalishi ya kwamba mmejipanga kwa sura gani, haijalishi ya kwamba mmewekana, mmetengeneza mobu, mmetengeneza ushirika wa namna gani. Yuko Mungu ambaye huwa anaviona na anavisikia vilio vya watu wake. Yuko Mungu ambaye huwa anaviona na kuvisikia vilio vya watu wake. Watu wa Misri hawakwenda kuongea na Farao kama Farao, sisi tumechoka. Walikuwa wakilalamika sana ndani ya mioyo yao wakimwomba Mungu kwamba Mungu wa baba yetu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahim, angalia haya maumivu tunayoyapitia, haya mateso na hii miaka ya utumwa ambayo tumekaa hapa inatosha. Vile vilio tu hawakwenda kumwambia Farao, lakini vile vilio tu vilimfikia yule Mungu wa mbinguni na akafanya njia akamleta Musa. Sasa Mungu ni Mungu ambaye anatumiaga njia yote, kwa sababu sisi hatuna mpango wa kuwapindua, kwa sababu sisi majeshi hatuna, mahakama zote ziko upande wenu, mahabusu zote ziko upande wenu, huo mnawaweka na kuwatoa watu kwa muda ambao mnawataka. Lakini sisi hatuna mahakama iliyo upande wetu, hatuna gereza, hatuna mapolisi, hatuna wanajeshi, hatuna migambo, hatuna askari wa aina yoyote ambayo yuko upande wetu. Sisi ni wale ambao tunamtegemea Mungu, sisi ni wale ambao tunatetewa na Mungu, sisi ni wale ambao tunalindwa na Mungu, sisi ni wale ambao tunaongozwa na huyo Mungu. Sisi ni wale ambao tunamtegemea na kumwamini huyo Mungu. Sisi ni wale ambao tumesaidiwa na huyo Mungu na tunamwamini huyo Mungu ambaye huwa anasikia vilio vya watu. Mungu ambaye huwa anasikia maumivu ya watu. Ni kweli mnaweza mkalingia dini zenu kwamba hapana, sisi ni Waislamu, hicho kimungu chenu sisi hatukiamini. Sisi tuna dini yetu, sisi tunamwamini Allah tu, sisi tunajua Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, ni Mungu ni Mungu wa wote wenye uhai. Mungu ni Mungu wa wote ambao wanaishi na kutembea katika dunia. Hivyo ulivyo umekuwa ni sababu ya yeye kukuumba ndio umetokea hivyo kwa hivyo. Sasa huyo Mungu ni Mungu asiyependa kuona wanadamu walioomba wanaumia. Ni kwa wenyewe, so, msituambie kwamba sisi tunaishi vizuri kwa sababu nyie mnatusemea. Sisi ndio tunaongea kama kipindi cha Magufuli ya kwamba saizi angalau sasa tumeanza, sio tulikuwa tunaishi vizuri, angalau sasa tumeanza sasa kuishi kama wanadamu walivyokuwa wanatakiwa waishi. Ilikuwa ni kipindi ambacho TRA walikuwa hawana jeuri, ilikuwa ni kipindi ambacho wafanyakazi maofisini walikuwa hawana jeuri juu ya wananchi, ilikuwa ni kipindi ambacho madaktari, manesi walikuwa hawana jeuri juu ya wananchi, ilikuwa ni kipindi ambacho mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani, wakuu watendaji wa kata walikuwa hawana jeuri juu ya wananchi. Lakini hichi kipindi ambacho kinaendelea cha Rais Samia, sisi tunasema huu utawala na huu uongozi kuanguka, nyie mtaanguka. Yaani kuanguka mtaanguka, yaani kwa namna yoyote. Yuko Mungu ambaye katika Danieli 4:32 anaongea hivi. Anaongea maneno haya katika Danieli 4:32 anasema hivi: nao utafukuzwa mbali Nebukadreza, mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa, hata kama Nebukadreza uamini Mungu ambaye Israeli wanamwamini, hata kama wewe unaamini miungu yako ambayo unaiabudu wewe ndo kwamba ndo Mungu, hauamini yule Mungu anayemtaja Israeli kwamba yule ndo Mungu wa wote wenye mwili na wote wenye uhai. Anasema nyakati saba zitapita juu yako, na nyakati saba hizo utakuwa ukila ng'ombe, utakuwa ukila manyasi kama ng'ombe, na hata utakapojua, yani hizo zitaendelea hata wakati ambapo utajua ya kwamba aliye juu ndiye anayetawala. Nasikia mstari wa mwisho anavyomalizia hapa, huyo anayetawala naye humpa amtakaye hawaye yoyote hayo madaraka.
Ndipo yaani utajua tu ya kwamba yuko Mungu anaishi. Hata kama wewe ni Muislamu, yako mambo atakayoendelea kwenye mwili wako, kwenye mwili wa watoto zako, yako magonjwa atakayopita kwenye mwili wako, yako magonjwa atakayopita kwenye mwili wa mume wako, kwenye mwili wa mke wako, kwenye mwili wa ndugu zako, watoto zako na dada zako na kaka zako, ambao wewe mwenyewe tu utajua kabisa wazi vipimo vya udaktari vitashindwa kuyatambua. Achana na haya magonjwa ambayo anawapata, mnapata panado za kwenda kunywa. Yako tu magonjwa, ziko hali ngumu ngumu sana ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye miili ya wake zenu hadi mnyie mtakapojua ya kwamba hakika huyu ni Mungu, hakika huyu ni Mungu ambaye hapa tunachofanya na maumivu haya ambayo sisi tunasema tunaupiga mwingi. Jamani, mama anaupiga mwingi, jamani, asali tunalamba sisi huko asali haifiki, asali si kwa haifiki, inaishia viti vya mbele tu ambavyo wamekaa watu wenye vitambi na wanatembelea V8 na VX. Sisi huko asali haitufikii. Huko asali wanapata tu wale waliokaa viti vya mbele, wako kwenye kamati za CCM, wale wako karibu na Tulia, wale tu ndio asali wanazipata. Sisi huko asali, wananchi wa chini, sisi tunapata asali za barabara mbovu, asali za vyoo ambao havina maji, asali za kuwa na miundombinu mibaya, asali za kutokuwa na dawa kwenye hospitali. Hizo ndo asali ambazo sisi tunazilamba. Kuna ni asali ambazo ni chungu sana. Ndio maana tunapiga kelele kwamba mbona hizi asali sisi tunapata asali chungu, kwa nini uko nyie? Mbona mkilamba nyie kama mnacheka, mbona kama mkilamba nyie vitambi vinatokea? Sisi kwa asali ambayo tunalamba mbona ni asali chungu sana? Kwa hiyo tunaamini ya kwamba nyie kuanguka mtaanguka. Sikia katika nimalize kwa ufupi sana, naongea tu kwa hapa taarifa kwamba CCM nyie kuanguka mtaanguka kwa jina la Bwana wa majeshi. Na hapa mwishoni ninapomalizia ndaomba maombi fulani kwa uchache sana. Katika ile Ufunuo wa Yohana, maandiko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, naanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Anasema hivi, naanzia mstari wa pili moja kwa moja kwa ajili ya muda. Anasema hivi, akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu. Kwa kuwa naishie tu hapo kwa sababu ya muda. Sasa umeanguka Babeli, hata kama unajiita ni mkuu, ni kweli una majeshi, ma HP, ma CDF wote, wakuu wa mikoa, makoplo wote wako upande wako Samia. Tunajua kuanguka kwa nguvu yoyote ambayo Mungu ataja kuishusha. Mungu aliyemuinua Musa akaenda akawatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao, hata kama Farao alijitambulisha ya kwamba yeye ana jeshi kubwa kuliko mtawala yoyote, hata kama Farao yeye alijitambulisha kama yeye ana mamlaka yoyote juu watu wale watu wa Israeli, lakini yuko Mungu aliyeona vilio vya watu wa Israeli kwamba Mungu, vilio na mateso haya ambayo tumepitia katika hii nchi na vilio na mateso ambayo tumepitia katika hizi hali za utumwa vinatosha. Fanya njia yoyote tuje tutoke kwenye huu utumwa. Ni sisi nasi tunamwomba Mungu ya kwamba Mungu, angalia vilio na mateso ambavyo Tanzania tumekuwa tukivipitia, angalia maumivu ambayo Tanzania tumekuwa tukiyapitia, angalia hali ngumu ambazo Tanzania tumekuwa tukizipitia. Njoo na hukumu katika utawala huu wa Samia, njoo hukumu katika utawala huu wa kina Tulia Ackson, njoo hukumu katika utawala huu wa kina Isdor Philip Mpango, njoo na ututoe katika utawala huu wa kina Kassim Majaliwa ambao wenyewe wanafanya kila jambo wanaliona ni sawa, na ile mambo ambayo sisi tuone kwamba ni sawa, wao wanaita kwamba ni sawa, na kila jambo wanalolifanya wanaliona kwamba ni sawa. Na hasa wakati huu wa bandari tunaamini kwamba huyo Mungu atakuja kuhukumu. Basi mtu wa Mungu, acha niombe hapa maombi mwishoni tu nikiwa namalizia. Mungu unayeangalia maumivu ya Watanzania, Mungu unayejua na kuyaona maumivu ya watu, Mungu usiyependa kuwatesa na wala kuhudhunisha wanadamu, kama ulivyoongea katika ile kitabu cha Maombolezo 3 na mstari wa 32 ya kwamba wewe ni Mungu usiyependa kuwatesa wala kuwahuzunisha wanadamu. Sisi nasi wa Tanzania tunakulilia siku ya leo, na hata tukijaribu kuongea kwenye mitandao kwa sura kama hii, tukisema ya kwamba Mungu, njoo na uingilie kati uyaone maumivu haya, njoo na uingilie kati uyaone mateso na mahangaiko haya ambayo Tanzania tunakuwa tunalia na hatuna mahali pengine popote pa kwenda kuongea na pa kwenda kusema. Tukienda polisi ziko upande wao, tukienda mahakamani ziko upande wao, tukienda kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wako upande wao, kila kitu kiko upande wao, tawala na mamlaka zote ziko upande wao. Sisi tunalo jina lako tu ambalo hilo jina ndilo tunalolitegemea sisi. Tunao ule uwezo na zile nguvu na ule uwezo wa kutusaidia ndio tunaotegemea. Sisi ni wale tunaotegemea nguvu zako, sisi ni wale tunaotegemea uwezo na mamlaka ulionayo wewe. Tuangalie kwa nguvu zako, tuangalie kwa uwezo ulionao, tuangalie kwa mamlaka ulionao. Njoo na hukumu kati yetu na watawala hao, njoo hukumu kati yetu na familia zao. Kama sisi ni waovu, Mungu na ukatuadhibu, ila kama wao ndio waovu, wao ndio wanaozihujumu mali za Tanzania, hukumu kwenye nyumba zao, hukumu kwenye Yao peleka magonjwa kwenye familia, kwenye miili ya watoto zao, peleka magonjwa, madhira na madhara kwenye miili ya wake zao, kwenye miili ya waume zao, kwenye miili ya mama zao na baba zao, kwenye miili ya dada zao na kaka zao, peleka magonjwa hata watakapojua ya kwamba Mungu unaishi na unayetawala, wewe ndio Mungu ambaye humpa yoyote unayemtaka madaraka na mamlaka hayo. Wanalingia magari na namna nyingi za utajiri na ukwasi ambao wamejipatia kupitia vyeo na madaraka hayo ambayo wameyapata. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuomba Mungu tuangalie katika maumivu na kipindi hichi kigumu ambacho Tanzania tunakipitia. Sisi tulio watu wako tunakujia wewe Mungu unayesikia maombi ya watu wako. Amen.